Moja ya tukio kubwa la kihistoria ambalo halitokuja kufutika ama kusahaulika popote nchini Japani ni tukio ambalo linahusisha milipuko miwili mikubwa ya bomu la nyuklia ambayo ililipuka kwenye miji miwili maarufu nchini Japani, kwenye mji wa Hiroshima na Nagasaki. Hii ni milipuko ambayo ilileta madhara makubwa kwelikweli nchini Japani. Ndani ya miji hii maelfu ya watu walipoteza maisha, lakini pia vizazi na vizazi viliendelea kupata madhara yasiyo na mwisho ama yasiyo na kikomo kutokana na aina ya masalia ya nyuklia yaliyobakia kwenye mlipuko ule. Sasa licha ya watu wengi kupoteza maisha, ila kuna watu ambao walikuwa na Mungu wao, yaani kuna watu ambao hawakupoteza maisha kabisa, bali walikuwa ni majeruhi tu, lakini kwa jitihada za matibabu ya haraka waliweza kupona, na hao ndo walibaki kuwa ni mashuhuda wazuri kweli kweli juu ya nini kilitokea na namna gani ilikuwaje kutokana na ule mlipuko kwa wakati ule kwenye vita ya pili ya dunia kwa mwaka 1945. Lakini tukiachana na baadhi ya watu ambao wao walinusulika kwenye ajali ile ama kwenye bomu lile, yupo mtu mwingine ambaye historia yake ilikuwa ya tofauti zaidi kati ya wale watu walionusulika kifo juu ya mlipuko wa bomu uliotokea kwenye miji hii miwili. Hii ni historia tofauti ambayo inamhusisha bwana mmoja ambaye milipuko yote miwili iliyopigwa kwenye miji yote miwili, yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwemo ndani ya miji hiyo. Waweza ukajiuliza maswali, alikuwaje kwenye miji yote miwili iliyoweza kupigwa na bomu la nyuklia? Kisa kinasema kwamba alipokuwa kwenye mji wa Hiroshima alipigwa na bomu, na alipokuwa kwenye mji wa Nagasaki nako alipigwa na bomu. Kwani ilikuwaje? Mbona kama haieleweki eleweki hivi? Basi ngoja nikupe stori ya mtu huyu ambaye alinusulika kifo baada ya kupigwa na bomu mara mbili kwenye miji miwili tofauti. Bwana huyu alifahamika kwa jina la TSUTOMU Yamaguchi, ambaye alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 1916 nchini Japani. Sasa historia inatuambia kwamba siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 1945 alikuwa katika mishemishe zake, biashara zake za hapa na pale, katika mji wa kwanza kabisa kupigwa bomu ambao unaitwa Hiroshima. Ghafla bin vu, bomu lililipuka na yeye alikuwa ni miongoni mwao, na alikuwa kilomita 3 tu pale bomu lilipotua. Kiukweli alipata madhara makubwa kwelikweli, aliungua nusu ya mwili wake. Jitihada za kuokoa maisha yake zilifanyika kwa haraka sana. Matibabu yalianza na alichukuliwa moja kwa moja akapelekwa kwenye mji mwingine wa jirani ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Nagasaki. Lakini siku 3 mbeleni, ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1945, yani ndani ya wiki hiyo hiyo, mlipuko mwingine kwa mara ya pili ukapiga tena kwenye mji wa Nagasaki ambako yeye alipokuwa akipatiwa matibabu. Huko nako mlipuko huo ulimuhusu kwa namna moja ama nyingine, na huku ndo alipata madhara makubwa zaidi kwa sababu mlipuko huu ulimuunguza sana maeneo ya tumboni. Licha ya mlipuko wa pili kutokea ndani ya mji huu, bado bwana huyu alikuwa na malaika wake walimlinda, hakupoteza maisha. Akawa tena ni miongoni mwa watu ambao wamenusulika kupoteza maisha kwenye mlipuko ambao umetokea kwa mara ya pili nchini Japani kwenye mji mwingine wa pili, Nagasaki. Lakini mlipuko wa sasa licha ya kumuunguza sana, ila ulimwacha na tatizo kubwa zaidi. Inawezekana hili ndilo tatizo ambalo lilichukua maisha yake mbeleni. Lilimwachia kansa ya tumbo kwa sababu aliungua sana maeneo ya tumboni. Kiukweli shuhuda huyu aliyenusulika kifo kwenye milipuko yote miwili, hiyo ndio ikawa ni habari yake kubwa kwelikweli. Watu wakawa wakimzungumzia wakitaka kujua ushuhuda wake, iliwezekanaje kupona kwenye milipuko yote miwili. Yeye huwaga anasema Mungu huyu ni Mungu tu ndiye aliyemnusuru kwenye yote hayo ambayo yalitokea kwenye miji miwili kwa siku tofauti.
Na kipindi cha ajali juu ya milipuko miwili ilipotokea alikuwa na umri wa miaka 63. Najua yawezekana usiamini kwa hili ambalo nataka nikwambie, bwana huyu aliendelea kuishi huku akipatiwa matibabu hadi miaka 30 mingine mbele, huku ndipo alipokuja kupoteza maisha. Lakini katikati kwenye maisha yake ndani ya miaka 30 alikuwa ni mtu ambaye akizungumziwa na kuzungumzia pia naye ukuu wa Mungu, jinsi vile ambavyo aliweza kupona kwenye milipuko hii miwili ya ajabu iliyonusuru maisha yake kwa namna isiyoweza kuelezeka kwa hali yoyote ile. Lakini kwa kuweka uhalisia zaidi, waliamua kuitumia fursa hii hasa katika tasnia ya filamu. Waliamua kumtumia mzee huyu kutengeneza moja kati ya filamu ambayo ilijaribu kueleza ushuhuda wake, jinsi vile ambavyo yeye aliweza kupona kwenye milipuko miwili iliyotokea kwenye miji miwili tofauti. Ni filamu ambayo ilikuwa inaitwa Twice. Hii ni filamu ambayo ilikuja kutoka mwaka 2011, na filamu hii inapokuja kutoka, mzee huyu alikuwa tayari ameshapoteza maisha, ila ni filamu ambayo ilitazama kwa jicho la tofauti na ilivuta hisia za watu wengi zaidi, na baadhi ya watu wakaelewa kiundani zaidi ni nini kilitokea kikanusuru maisha ya mzee huyu. Na mzee huyu mwisho wa maisha yake duniani ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2010. Hapo historia ya maisha yake kuwepo duniani ilikata hapa, lakini historia yoyote aliyoyafanya duniani iliendelea kuzungumzwa na inaendelea kuzungumzwa leo hadi vizazi vijavyo, wote watamzungumzia huyu mzee ambaye alikumbwa na jambo hili kwenye milipuko miwili ambayo ya kihistoria iliyotokea kwenye vita ya pili ya dunia ndani ya nchi ya Japani. Japo kuna vitu vya kujifunza kuhusiana na milipuko hii miwili iliyotokea, kwamba kujua ukuu wa Mungu, na jambo lingine ni kwamba kama siku yako haijafika, haijafika tu. Asante. Nategemea kuiona komenti yako hapo chini, na chochote ambacho unahisi kinafaa kuniandikia basi niandikie. Tukutane kwa wakati mwingine.